Mwakitalima, habari yako?
Salama, habari za leo?
Safi, mzima?
Mimi niko poa.
Tumefahamu kwamba Simba Sports mmekuwa wenyeji na mnaipokea timu ya Al Hilal kutoka nchini Sudani. Nakuja kuweka kambi kwa muda mfupi Tanzania, Dar es Salaam, lakini Simba ndio wenyeji. Hii ina tafsiri gani kwa klabu kama Simba kupata ugeni kama huu?
Urafiki na undugu ambao Simba imeingia na hawa watu, kwa sababu wameamua kutengeneza vitu ambavyo viko bora, urafiki wa nchi mbali mbali ambazo kama hivyo wamekuja Al Hilal kufanya kuweka kambi hapa. Klabu itawahudumia kuanzia kufika kwao mpaka watakapoondoka. Huo ndio ukubwa wa Simba Sports Club kwa nchi hii. Yeah.
Mnajisikiaje kupata kitu kama hichi? Na tunafahamu Simba inaenda Dubai, kule hatujasikia nani aliwapokea, lakini huku Al Hilal inakuja, Simba mnawapokea na mnashiriki michuano ya kimataifa pia
Tumetoka kucheza na klabu kubwa CSKA Moscow. Kwa hiyo sisi lazima tuwe wakubwa, kwa sababu ndio toka nchi hii toka imepata uhuru ndio klabu ambayo imecheza na wakubwa wa soka la duniani. Tulicheza na Sevilla kama mnakumbuka, na Sevilla walikuja wako fulu mkoko. Tumekwenda kucheza na CSKA Moscow, nao walikuwa fulu mkoko. Tumecheza nao, ni wakubwa wenzetu. Kesho kesho kutwa unaweza ukashangaa Simba imemleta Madrid hapa kutoka Spain.
hapa hapa Dar es Salaam.
Madrid kaja Bongo hii na kapiga, na watu wamekuja kuweka kempu hapa.
Bongo.
Uwanja tunao mzuri, timu tunayo nzuri, sisi tunajisikia ufahari sana kukutana na wakubwa wenzetu.
Mashabiki wa Simba mnatembea kifua mbele kwa hili ambalo linaendelea.
Tunaendelea kutanuka vifua, tunaendelea kunenepa, tunaendelea kula bata. Na unaona Simba yenyewe hata ilivyo bora kwenye mpira.
Iko bora, inachukua timu bora.
Ni timu bora na ndio bora Afrika. Katika vilabu 10 vya Afrika, Simba huwezi kuikosa kwenye top 10. Umkosi Simba. Na kwenye hiyo top 10 unaweza ukashangaa yuko nafasi ya 5, ya 6, ya 7. Sio wa mwisho. Kuna watu wana huku na sisi wanatubeba.
Kumekuwa na baadhi ya maneno kwamba pengine ni Al Hilal kwa sababu tu alicheza na mtani wenu na akamuondosha kwenye
Hakuna kitu kama hicho. Yule aliondolewa na Viper, aliondolewa kweli na huyo mtani. Lakini hakuna shida na kisije kikawa ni kigezo. Wale tulikwenda sisi kucheza Super League kule, Super Cup tulimaliza na mambo yanakwenda. Yeah.
Sasa hivi tunazungumza sasa hivi kwamba Coastal watakuja Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa FA. Tunafahamu walifika fainali msimu uliopita dhidi ya Young Africans na nyie mkitolewa na Young Africans kwenye nusu fainali.
Wale walicheza nusu fainali na wenzao wenye kalba yao, wenye level yao. Sawa, sisi tunamuondoa mapema tu. Yeah.
Coastal kumekuwa na mchezo mgumu dhidi yenu na Coastal.
Ndio. Nimempiga 3 nyumbani kwake, sasa kuna mchezo gani mgumu? Nyumbani kwake pale mbele ya Juma Mgunda Pep Guardiola nimempiga 3. Sasa hapa kwa Ulpaso unategemea atoke?
Na Mgunda atakuwepo tena kwa sababu Robertinho hayupo.
Huku nina Bareki. Huku nina Bareke. Alafu kae ujue kwamba General Moses Phiri tayari anarejea.
Anarejea.
Unataka nini wewe? Alafu wale waliokuwa na vikadikadi vya njano sijui nini wote wanarudi.
Wanarudi.
Furu mkoko. Anabaki Costi kweli?
Chama.
Hapana, Chama ndani. Mzee, alafu Chama ndani, alafu dokta anayewatibu maradhi. Saido Ntibazonkiza, yule mimi namuita dokta kwa sababu jina la Saido nyumbani Kitaliano unamuita Zedo Nzibazonkiza. Zedo Nzibazonki ndio tunaita Kitaliano.
Muite hivi Kiitaliano.
Zedo Nzibazonki.
Hivi Kibrazil ataitwaje huyu? Kwa sababu mna kocha Mbrazil.
Yule unaweza ukamuita Kibrazili. Kibrazili unajua sijakaa sana kule, ila Taliano ndio kidogo.
Kidogo kidogo kinakuja.
Hata Kifaransa kwa sababu nacho nakijua Kifaransa unaweza ukamuita Sido. Sido.
Sido Kifaransa.
Sido.
Sido mbona kama neno la Kimasai.
No, Sido. Sido. Wamasai wanatumia Sido. Ile ni Sido.
Wacha bana.
Sido. Kwa hiyo ana jina la Kifaransa. Antibiotic kwa jina la Kitanzania. Antibiotic ni dawa tiba inayotibu maradhi chungu mzima.
Tiba.
Kwa hiyo ndio maana jina la Saido Ntibazonkiza, yani antibiotic ni dawa ambayo inatibu maradhi magumu. Kwa hiyo Niwaombe tu wana Simba tuendelee kupambana na klabu yetu, tuendelee kusimama kwenye chati.
Juzi bana picha ya kocha Robertinho ilivyoonekana airport, taarifa ilikuwa bado haijatoka. Watu wakazua maneno maneno, lakini baada ya hapo klabu ikatoa taarifa na Ahmed jana akalisawazisha kwamba ameenda kwenye matatizo ya kifamilia, lakini atarejea 31 Januari.
Ataikuta Simba bado inaendelea kupambana. Yeah.
Na yeye ataiendelezeshea moto.
Ataendelea mule mule alimopita Jenerali Juma Mgunda Pep Guardiola.
Na Mgunda naye jenerali.
Majenerali wanakuwepo wengi na wana vyeo tofauti. Sawa, jenerali. Sasa yule mimi namtoa kwenye jenerali Juma Mgunda, tutamwita Saa Mgunda.
Saa Mgunda.
Saa Mgunda kama alivyokuwa Saa Alex Ferguson.
Na Dr.
Saa Mgunda.
Ntibazonkiza na jenerali.
Huku kuna Dr. Ntibazonkiza. Alafu kuna huku kuna Jenerali Moses Phiri. Alafu kuna mwalimu wa Locomotive. Locomotive mwalimu Chama. Chama ni mwalimu.
Chama mwalimu.
Chama ni mwalimu. Nje ya kocha Chama ni mwalimu. Kila Mtanzania, kila mchezaji, kila kiungo, kila beki, kila forward anatamani kucheza na Chama, amfundishe mpira jinsi unavyogaragara chini, unavyokwenda, anavyoingia katikati ya watu. Kwa hiyo unaenda kukutana, unajua Simba ina watu. Kuna mwalimu mule, kuna dokta, kuna watu wamo mule.
Kwa hiyo ataikuta ikiwa kwenye mwendelezo mzuri.
Ya.
Sasa hivi swala ambalo liko karibuni tarehe 29 mnaenda kwenye mkutano ambao huo mkutano ndani yake kutakuwa na uchaguzi wa mwenyekiti pamoja na wajumbe. Tuambie huko nako vipi wewe kama mwanachama wa Simba Sports?
Niwaambie tu wanachama wa Simba, tusimame kwenye msimamo, tuchague viongozi walio bora, tuchague viongozi wa mpira, tuchague watu ambao watatupeleka mbele. Tusirudie makosa ambayo tuliwahi kuyafanya huko nyuma. Tusimame na watu wa mpira. Nikiwataja majina hapa nitakuwa nakosea, lakini najua watu wa Simba, tunajua watu wa mpira. Tukutane kwenye boti au kwenye boksi tarehe 29 pale Mwalimu Nyerere International Conference Center.
Pengine kuna makosa yalishafanyika hapo nyuma kwenye uchaguzi na sasa hivi hamtaki yajirudie tena kama wanachama ambao mnakwenda kuchagua viongozi.
Nashukuru hata wao walijua waliofanya kosa hawakuchukua hata fomu msimu huu. Waliona tu kabisa tukirudi kwenye boksi tutapigwa mawe. Wengine waliamua, wajumbe wengine waliamua tu kutokuchukua fomu kwa sababu ya majukumu yao, lakini kuna wengine waliona tu afadhali tusije kabisa.
Au wajumbe watatumua.
Kwa hiyo tumewaacha waende.
Mchezo na Al Hilal pengine utakuwa mchezo wa namna gani kabla hata hatujakaribia huko?
Mimi naomba tuiache, tusubiri kwa sababu na mechi na Coast na mechi na Azam.
Kuna Azam hapo.
Nina mechi na Coast na mechi na Azam.
Coast kwanza afu ndo Al Hilal.
Nina mechi na Coast na Singida.
Kuna Singida tena.
Baada ya Singida ndio nina mechi na Al Hilal. Kwa hiyo wacha nimalize hizi mechi mbili.
Afu roja kwa Al Hilal.
Ya, wale ninacheza nao.
Lakini wewe ni mwenyeji, pengine jambo litakuwa zuri.
Hakuna. Mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Utamkarimu vizuri. Hauwezi ukamkarimu mgeni afu katokea
Inshallah. Tuombe Mungu, mgeni njoo mwenyeji apone.
mgeni njoo. Mnataka kuna jambo nataka kulidhihirisha kwamba kwa upande wa vile walimshinda.
Mwenyeji apone. Roho inawauma, hawawezi kufanya vitu hivi.
Mwakitalima.
Ndugu yangu, mpira pesa. Kama una pesa huwezi kuendesha mpira.
Kwa pesa ndo zimewaleta Al Hilal.
Mpira pesa. Kama Al Hilal tunaoleta wanakaa nyota 5, Simba inawahudumia kula, usafiri na kila kitu.
Sio Bunju.
Bunju wanafanya. Bunju hakuna hoteli kubwa, watakaa mjini.
Nikajua labda mnawapeleka kule waliko Simba.
Hapana, watakaa hoteli kubwa nyota 5, mazoezi watakwenda kufanyia uwanja wetu wa Bunju.
Kwa Bunju.
Ndio. Kwa sababu ni uwanja, tuna viwanja viwili pale, watachagua wenyewe.
Simba level. Kipi wanakitaka?
Ndio ukubwa wa klabu.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.
Mimi ni Zaina Mohamed, tuko maeneo ya Magomeni Mwembe Chai. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mashabiki wa Simba, lakini kubwa zaidi ni Simba ambapo imepokea ugeni kutoka nchini Sudani. Klabu ya Al Hilali itakuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuweka kambi ya muda mfupi kujiandaa tu na michuano ya kwenye kimataifa. Tunafahamu nao pia wanashiriki huko kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Huyu ni Mwakitalima alikuwa akizungumza hapo kwamba wao ni klabu kubwa, ndio maana pia wamepata ugeni kama huo. Nyuma ya kamera ni Bruno Kalolela, naitwa Zaina Mohamed.